Shule ya msingi ya Kibochi, shule ya msingi ya Nangili, shule ya msingi ya Lurende katika eneo bunge la Kabuchai. Ni msururo wa uchunguzi wa ugavi wa NGCDF Bursary ikiongozwa na mbunge wa eneo bunge la Kabuchai Majimbo Simiyu Kalasinga akijitokeza mwenyewe na afisi nzima ya NGCDF Kabuchai kupeana forms za kujiandikisha ili kupata pesa zitakazo wapiga jeki wakazi wa eneo hilo ili kupunguza karo ya wanafunzi shuleni. Kama anavyosema, wazazi wanatakiwa kujituma zaidi ili kumaliza pesa zilizosalia.
Leo tuko kwa shughuli ya kupeana basari na veti wanafunzi, alafu nawapatia basari ya CDF. Naomba wazazi kwamba wakuwe na moyo wa kutafuta pia pesa. Ile basari ambayo niwapatia leo haitatosha. Hiyo kitu ambayo nataka watusaidiane ni kwamba wazazi wakuwe na first idea ya kutafuta school fees for their kids. This one cannot be enough.
Majimbo vile vile ameonya vikali wanafunzi watakaopatikana wakijihusisha na utovu wa nidhamu kama vile kuchoma shule na kusema kuwa kamwe pesa hizo hazitahusika popote kwa uharibifu utakaofanywa na wanafunzi shuleni.
Tunaambia wanafunzi pia wakienda shule, we don't want them to involve themselves in burning schools because tunatumia a lot of money from government taxpayer kuwajengea those dormitories, na unapata they take few minutes wameburn those dormitories. If you are involved in the burning or strikes in any school, me I don't give bursary kwa wale wanafunzi. Even the universities, students who don't heed the rules of the institution, they don't benefit.
Akizungumza katika msururo huo wa kupeana pesa za kuwapiga jeki wazazi hao, Majimbo ameitaka Wizara ya Elimu kutopunguza pesa hizo na kutozichelewesha kwa kuwa pesa hizo zinapocheleweshwa kusimamisha shughuli mbalimbali katika taasisi za elimu humu nchini.
Nataka pia kuambia serikali yetu kwamba iharakishe capitation ya shule. Hata nikipeana 6,000 ama 7 kwa shule kwa mwanafunzi, na kama capitation haijaingia kwa shule, principals of schools are having it rough kulinda watoto in these schools. So can capitation go and go in time? Na hii tendency ya kupunguza capitation ya shule from 22,000 now nasikia unapeana 17,000 or 18,000. That thing should stop. Cost of living is rising in this country. The cost of how to maintain a child in a school is increasing. Chakula bei imepanda. Then we reduce capitation. We are doing nothing about this. Let us support the teachers, support schools, support students by giving them capitation right in time and also school fees right in time.
Yote tisa kumi ni kuwa Majimbo amewataka wakazi wa eneo bunge hilo la Kabuchai kujitokeza kwa wingi itakapofika siku ya uchaguzi ili kumchagua kwa mara nyingine, kwa kuwa ana mpango dhabiti ya kuwapigania katika eneo bunge hilo na kusema kuwa ana imani na watu wake kumchagua tena itakapofika wakati huo.
In Kabuchai constituency, I have no problem of re-election. I want to assure people, I have no problem of re-election. It is me who will want to present papers or not. If I present papers, I'll go to parliament. If you do things very openly and you give them all the money, watu wanajua. Yes, they are very open. And you see, the way they come to queue and vote for you in daytime, also bring their money in daytime. That is the only thing you can do that.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.